Kabisa mtoto wa mkulima. Mgosi mwenyewe mtoto wa mkulima. Hashikamoo kwanza.
Mama hivi.
Ningechelewa dakika 2 tu hapa nisingekuta, sogeza huku basi.
Tulia. Yaani mdogo wangu kisambaa, yani kutembea kisambaa. Maongezi kisambaa, yani ubadiliki.
Sasa ndo tulipotokea Lushoto huko.
Ah, vipi? Naona mdogo wangu amemaliza mapema.
Bana. Aisee, nilikuwa nimeshamaliza mapema. Lakini nilikuwa najaribu kupita pita kwenye madeni madeni. Si unajua pale lazima tukopeshe.
Ndio.
Koti nimepita nimekusanya madeni, kuna zile KOT, sijui kebechi zote nilikuwa na nimewapa ile hoteli mpya pale. Sasa ile hoteli nikabidi nifuate zile hela. Lakini nilikuwa na mambo haya mawili.
Ndio.
Nilikuwa nakusanya hela zetu za nyumbani, nakusanya, si unajua na ule nani mchango wa Saumu na Tatu. Haunaye kuku huyo ataumaliza huo.
Na nikimkamata namchinja.
Asina mng'ata huo.
Namchanganya changanya, si unajua hamna shombo.
Kabisa. Basi tuendelee bana. Nikakusanya sasa za kwako nikamaliza. Afu nikakusanya zile za Tatu na Saumu. Unajua natakiwa arudi nyumbani.
Ndio.
Sasa katika kukusanya kwangu nikapita kwa Thomas, naye alikuwa anakusanya kusanya. Akasema naye kapata chochote kitu. Nikasema nije kwa dada naye nikukumbushe kale ka mchango ulichokaahidi.
Ndio.
Tuchanganye tuwape wale watoto waende.
Aya, wewe una bei gani?
Sasa mpaka ujue.
Sasa si wote tunachanga mchango jamani, lazima nijue huko umeenda umepata bei gani.
Sasa tukaenda anayetoa mchango akajua mchango wa mwenzake, mchango si siri.
Ah, sasa mimi sina.
Umeanza kungeuka tena.
Ah. Sasa kama nimetafuta nimekosa nifanyeje? Mimi sina hela kutoa.
Dadangu tumeongea siku zile vizuri kabisa.
Yaani unajua shemeji, ukisubiri mpaka kibibi aongee, sio leo. Alafu kumbuka yule pale tayari kimawazo hayuko sawa.
Tony, yaani mimi sijui hata nafanya nini. Yaani nawaza mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Yaani sijui hata nifanye nini. Yaani pale nilipo niko kwenye njia panda.
Sawa, mi nakuelewa, lakini ngoja nikwambie kitu. Wewe ndio una njia rahisi kabisa ya kumaliza hili tatizo. Yaani wewe huoni?
Unaongea tu Tony. Unaongea tu kwa sababu haijakufika. Ungekuwa wewe ndo mimi, ungenielewa kitu gani mimi nakiongea.
Hivi Tony, kwa nini ndugu yangu anataka kuniharibia ndoa yangu? Kwa nini hasa? Yani unaona umengangali kabisa kutaka kuniharibia ndoa yangu. Tatizo ni nini? Mimi si ndugu yako lakini. Eh?
Wewe unachokifanya unaona ni sahihi?
Wewe unataka kushindana na mimi sasa. Wakati tunakubaliana, tunatafutana huko mpaka leo tuko pamoja, wewe hukuwepo. Eh? Kama unahisi nimekosea, niulize mimi mwenyewe. Si unanielewa Tony? Unanielewa?
Tumeongea tena kwa furaha. Tena sasa hivi unanigeuka. Mimi natoka huko nimechanga mchango wangu nikasema dada akiongeza hapa kidogo vijela vijaejae watoto watu waende. Tena sasa hivi unangeuka.
Yaani najua wewe unasikia uchungu kwa sababu yule mmoja si mwanamke wako. Kwa hiyo ndio maana unasikia uchungu. Kwa hiyo mimi ninachokwambia msimamo wangu mimi sina hela ya kutoa.
Yaani mimi
Yaani wewe hela yangu yote, hela yangu nzima nisinde nikakaa nikala nikajinafasi. Yaani nende nikatoe kwa wale watoto wale.
dadangu yani umemkwaza, unankwaza kila siku tunagombana jambo moja. Tuliongea vizuri na ukakubali. Sasa sasa hizi kila siku hatuna jema, hatumalizi sisi stori zetu vizuri. Sasa uliniahidi na mmeshamwambia na Thomas kwamba dada atatoa na mchango.
Ah.
Tena sasa hivi unangeuka.
Wewe unaenda kumwambia mtu kwamba nani mimi wewe una mfuko wangu.
Dadangu bana naye bana. Ushanikwaza.
Wewe vipi wewe? Ehe, nipe hela yangu sasa. Nipe hela yangu ya mauzo ya leo.
Ushanikwaza.
He, hata kama nimekukwaza sasa ulichokuwa nacho si cha kwangu.
Nikufanye. Yaani mimi kweli mmetoka huko mmefanya mimi nikajua nakusanya madeni naenda kupewa kitu niwape watoto wa watu na nimeshawaahidi. Hizi zingine siwezi kuwapa.
Wewe.
Umenikwaza sana bana. Lakini so sahihi unachomfanyia. Hiyo iko wapi? Hiyo. Madeni yenyewe.
Sasa nichukue hata hapa kidogo.
Cha nini?
Si ni mchango tu.
Ah, na mambo yangu.
Chukua hela zako.
Shika, lete. Toa kono lako. Wewe unadhani hela ni shetani. Siku ile nilisema kwa sababu nilikuwa sina hela ndio maana nikakubali nikakwambia nitakupa.
Kwa mimi naenda kukusanya ni mdogo wake shetani.
Wewe mdogo wa kijini.
Alafu ukiona hela yani unabadilika kabisa yani. Sasa tu.
Wapi nimefuata hela mjini mimi? Ngoja zipate joto joto huko.
Umenkwaza sana. Sijui nitamwambiaje hata huyo Thomas.
Uje.
Sitaki.
Ruby. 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 Amka mke, amka. Ruby. Amka. Vipi? Umelalaje? Umelalaje?
Bado kidogo.
Lakini una nafuu.
Kidogo.
Basi. Usisahau kwenda kumalizia matibabu.
Sawa, lakini si utanipeleka?
Lakini si unajua na hiyo jambo kufanya ni muhimu kuliko. Si unajua na kwa faida yetu wote. Si unajua? Mimi naenda. Ila uwe tayari. Sio nafika tena hapa bado umelala ndio nataka kujiandaa.
Nimeshakuuliza mara ngapi? Nimeshakuonyesha ushirikiano wote. Nishakuuliza zaidi ya mara 1000. Lakini umekuwa mtu wa kunijibu dharau. Unanichukulia hivi nilivyo kama fimbo ya kunichapa. Lakini kumbuka mimi ni mke wako. Nina haki ya kujua kila ambacho unakifanya. Haujui jinsi gani mimi ninavyopitia na hii hali. Mume wangu, kama kuna kitu kinaendelea humu ndani, nikija kujua, ama zangu ama zako. Endelea tu hivi, niendelee hivi hivi. Nisijue, lakini nikijua.
Mvurugiko wote katika nyumba hii, hili wingu la hovyo hovyo, wewe ndo unaliinjinia, wewe ndo unaliongoza. Sasa basi, nyumba yangu ikiharibika, ndo tutajua kati ya jua na mwezi kipi kilianza.
Kiukweli dada, jana tumeongea mambo mengi sana na nimekuelewa vizuri sana. Lakini nisingeweza kukaa hapa ikiwa mamangu ni mgonjwa sana. Yaani hali yake ni mbaya sana. Kwa hiyo naomba tu niondoke.
Kwa hiyo wewe ukienda kule wewe ndo daktari, unaenda kumtibia anapona? Kwa nini usimchukue ukamleta hapa mjini? Kuna wataalamu wa kutosha akapata tiba. Juzi juzi umeondoka umeenda huko huko, umekaa siku mbili tatu umerudi, bado mtu anaumwa. Leo tena unataka ufungashe uende tena huko huko. Hizi kazi za hapa ndani nani atakayefanya? Unategemea nani hapa ndani atafanya hizi kazi zote? Eh?
Dadangu, mamangu ananitegemea sana. Ananitegemea sana. Kwa hiyo lazima niende. Siwezi nikaendelea kubaki hapa nikila bata, nikila vizuri. Mamangu anateseka kijijini, mgonjwa. Naomba tu niondoke.
Unajua mimi sikuelewi jada. Kwa hiyo unataka ukiondoka hapa unapanga kurudi lini?
Kiukweli siwezi nikakuahidi, sababu mara ya kwanza hali ya mama nilikuwa sijaiona. Lakini kiukweli hali yake ni mbaya sana. Mbaya sana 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 sana. Kwa hiyo siwezi nikakuahidi ni lini mpaka mama atakapopona.
Kwa hiyo niagizie mfanyakazi mwingine, sio?
Ni sawa dada, agiza tu mdada mwingine. Mwagizie tu mdada mwingine, mimi sitaweza kukaa hapa.
Wasichana bwana.
Baby, baby. Baby. Wow.
Wewe hebu toka nje bwana.
Vipi?
Toka kuona kwanza nani baby wako?
Una nini wewe?
Wewe hebu nenda nenda.
Mbona hivyo leo wewe?
Vipi?
Shikamoo.
Marahaba.
Ehe. Huyu nani?
Dada, mimi ni kakaangu, ndugu yangu.
Alikuwa anataka nini? Unataka nini eti kaka?
Yaani ameagizwa na watu wa kule nyumbani. Bibi amemwagiza kuna mzigo wake nilisema nitamtumia. Sasa ameamua aje kufuata.
Mkuja kufuata mzigo dada.
Oh. Sawa, mpe huu mzigo. Mpe huu mzigo.
Sijaiandaa bado, yani sikujua kama atawahi kuja mapema hivi.
Sikiza Muli nikwambie. Kwa hiyo inamaanisha hata siku zile ulivyotoka na mtoto wangu ndio ulienda kwa ndugu yako, si ndio?
Aka.
Na ndio mnaitana baby. Ndio mnaitana baby.
Yaani ile baby ile jina la bibi yake huyu. Yaani sisi bibi yetu jina lake ndio anaitwa baby kule kijijini. Kwa hiyo hilo kama amelisi, huyu kama amelisi kila kitu kwake.
Yani toka utoto ananiita baby, baby, basi yani ndo kalizoea sana. Basi ananiitaga hivyo hivyo.
Okay. Sikuwahi kujua kama una ndugu. Karibu.
Ndugu yake kabisa dada.
Sawa, karibu. Na wewe? Nenda kakae. Muli kakae pale, unatazama nini?
Dada, dhumuni la ujio wangu ni kuhusu huyu mdogo wetu Mwendo. Najua umemfukuza, na wewe dada na ndio mama wa familia uliobaki. Sasa nimeona nisikilize kesi upande mmoja. Uzuri wa kesi usikilize pande mbili. Nimekuja nikusikie dada. Tatizo ni nini?
Yaani we kaka we, yani mimi nimekupokea kwa shangwe, nimekupokea kwa furaha, nikajua hapa unakuja na vitu vya maana, vya msingi. Yaani wewe unanitajia mambo ya Mwendo. Yaani Mwendo wewe alikuwa unanifanya mimi hapa naonekana mimi punguani wa akili kwa mabinti ambao ninaishi nao mimi hapa. Yaani naonekana kama mtu fulani vipungu asiokuwa na maana yoyote kwa ajili ya kwake yeye. Dharau mimi nilizokuwa nadharauliwa na mtoto yule za kutisha. Yaani nilijikuta kama mimi hapa mimi ndio yeye ndo ananifuga. Kumbe yeye ndo anamfuga mimi. Unajua mimi nimemchukua Mwendo, nyinyi wote mlikuwa mumtaki. Lakini mimi nilimchukua kwa mapenzi yote, nikasema huyu ni mdogo wangu, mimi niishi naye. Nikamuonesha mahaba yote na mapenzi. Lakini malipo yake alivyojiona kama amekuwa, akajiona mtu mzima na paka losheni zinamkolea mwilini, akanena mimi sina maana yoyote na kuniona mipungu.
Sawa dada, nimekusikia. Yule ni mtoto ambaye ni mdogo wako, lakini sisi tunakutegemea sana wewe. Isitoshe sasa hivi anaingia kwenye swala zima la ndoa. Kama anaingia kwenye ndoa, msaada wako unahitajika zaidi. Baraka zako zinahitajika dada. Naomba tuondoe hizi tofauti kabla hajaingia kwenye ndoa.
Yaani wewe unaongea hivyo kwa sababu wewe hujafanyiwa hivyo. Kumbuka mimi kipindi naishi pako pale sijaanza kujitegemea. Mke wako anakuambia maneno maneno sio kwa na maana ndani, na wewe unanisikiliza. Ukaniambia dada wewe ushakuwa, ondoka pango hapo kaanze maisha yako. Na mimi nikakusikiliza. Sikutaka kugombana kwa sababu wewe ni kaka yangu na yule timu mwanamke itabakia kuwa mwanamke. Nikaanza maisha yangu. Leo hii mimi Mwendo ananifanyia vitu vya ajabu. Sijakutegea kama wewe unaweza ukaja hapo ukaniambia, "Oh dada yule ni mtoto wetu tunakutegemea kama mama." Kama yeye Mwendo angenijua kama mimi ni mama yake, ndio mimi dada yenu mkubwa, ndio kama mama nimeachwa hapa duniani, asingekuwa ananifanyia vitu vya dharau. Mwendo alikuwa ananijibisha hapo, tafikiri anajibishana na mtoto mwenzie. Yaani mimi sina raha na pango hapa kwa ajili ya kwake yeye Mwendo. Aanze maisha yake. Yaani aolewe na mtu yoyote anayemtaka yeye, akaolewa na mkulima, akaolewa na mfanya biashara ndogo ndogo. Mimi sina habari naye na wala maisha yake sihitaji duniani hapa. Kwa sababu mimi yaani ungenijua rohoni hapo mimi ninavyojisikia kwa ajili ya Mwendo yule kaka wewe. Yaani wewe mwenyewe unaongea tu makubwa alionifanyia mtoto yule. Hey.
Najua dada umeumizwa sana juu ya huyo mdogo wako. Lakini mimi naomba tena, mimi kama mimi nakuomba tuondoe hizi tofauti ili mambo mengine yaendelee.
Wewe ulisema nini? Ulisema nini?
Fundi kiyoyozi.
Wewe unajua ni mwizi.
Mimi sio mwizi baba.
Wewe ni mwizi na unajifanya fundi kiyoyozi. Kwa hiyo nyumba yangu mimi nitakuwa wamiliki wawili. Nikitoka naona kuja kujimilikisha vitu mundani.
Haki ya Mungu mimi sio mwizi. Huyu ndo kaniita.
Baba anadanganya, anadanganya kabisa. Wewe mimi nimekuita. Wewe mimi naweza kukuita wewe?
Toka mwanzo ulikuwa unajua kabisa una tabia mbaya chafu. Aya, wewe nikipata polisi nitakuwa nimekosea.
Baba nisamehe, nisamehe baba.
Hela zangu mmechukua ndani na vitu vyangu ndani, mimi nanunua vitu vya familia yangu, na kwa hiyo mimi nalea familia mbili sasa hivi. Si ndio? Wewe nilikwambia nini toka mwanzo?